Moja ya vitu ambavyo navipenda kutoka kwako ni mtu fulani hivi ambaye umekuwa ni mwazi sana kwenye ukiona kitu fulani hakipo sawa, basi ni mtu fulani hivi unakuwa ukiongea ukweli. Wewe pia ni familia ya Diamond kwa maana ya Wasafi pia. Tunapozungumzia Wasafi tunazungumzia watu ambao mpaka wafanyakazi wake. Kwa mfano juzi nilimwona Babalevo alichezea kipigo kutoka kwa Harmonize ambaye pia alikuwa ni familia ya Wasafi kwa muda mrefu pia. Nikasema hili nitakuja nikupelekee pia na nikuulize una maoni gani kwenye hili?
Mimi sijafurahishwa na uongo wake, na sijafurahishwa kutumia media kubwa kama Wasafi, media ambayo inawapa habari wa Tanzania waliokuwa vijijini kote, na kuona kama labda Diamond kamtuma afanye vile. Ni uongo. Diamond hajawahi kuhusika kwenye maongezi yetu yoyote ya kumuongelea msanii yoyote. Na Diamond amekuwa ni msanii ambaye anapambana wasanii waungane na wasanii waende mbali, kwamba anafurahi sana akiona wasanii wote, kila mtu anafanya kazi kwa upande wake na kutangaza nchi kwa upande wake. Lakini kuna baadhi ya wapuuzi wachache ambao wanafanya Diamond arudi nyuma. Kwa sababu haiwezekani Diamond yuko busy na kupromote ngoma ya Mapozi na ametia fedha nyingi sana za mabilioni ya hela ili ngoma iende, na ngoma ikienda maana yake serikali itapata kodi na wasanii watatangazika, utamtangaza Mr Blue, utamtangaza Jay Melody, na Diamond atapata tuzo zake na nchi itapata sifa, na ikipata sifa nchi kwenye muziki wa Diamond maana yake sisi wote ni Watanzania. Kwa hiyo Diamond ametia fedha nyingi sana. Wewe unakwenda kuchukua fedha, unakuja kwenda kwenye media yake ambayo amekusaidia, amekupa maisha kwa ajili ya wewe na familia yako mpate kula na mpate kuishi, sio kwa ubaya. Na Diamond katusaidia watu wengi sana, Mungu amjalie sana.
Yeah, for sure.
Lakini sasa tunachoumia sisi ni mtu kutumia chombo ambacho kinafikisha habari husika kwa watu husika kwa mambo yako binafsi. Unajua yeye anasema amepigwa, akaenda polisi. Alivyoenda polisi, baada ya polisi, maana yake polisi kuna upelelezi, na upelelezi wa polisi maana yake lazima utulie.
Lazima ufanye.
Lakini amekaa upelelezi wake hajausikiliza, ameenda kwenye media anaongelea habari ambazo sizo, na kiukweli amenikwaza sana sana sana, kwa sababu naitwa kikulacho kingoni mwako.
Kwanza
Kiakili tu ya kawaida hivi kweli Harmonize anaweza akamkaba Babalevo kiurefu, kiurefu tu, nisikilize, kiurefu tu na kimwili, kwa sababu labda aseme nipigwa jiwe, haiwezekani.
gym zile gym lile watu
Afu baada ya kukabwa eti uende hospitali, yani unaenda kutangaza, ndo yale mambo ya kina Tin White ya video yao ya mchongo ile. Yani watu wana fake sana
Unataka uniambia ame create hii kitu. Haina ukweli.
bro. Kikulacho kioni mwako. Ametusnitch sisi. Huu ni muda wa kazi, ameharibu.
Ameharibu.
Tuko busy na mapozi, tuko busy na ngoma iende, video iende. Hatuko busy na kiki ya mtu.
Unaamini ni kweli hawa watu wanashinda kasino kwa maana ile list aliyoitaja Babalevo siku ile, kwa maana Rayvanny, Harmonize,
Tajiri, hapa nachoongelea ni uongo mtupu, uongo mweusi. Mtu aliokuwa zake Tunduma, mtu alikuwa zake Mafinga, mtu alikuwa zake nani pale Morogoro huko, mtu amekuwa zake nani huko Songea, anaamini Diamond kamtuma labda,
Oh.
au anaamini Issa anayeongea katuma Diamond. Diamond hajawahi kututuma issue yoyote ya kuongea kwenye mtandao. Diamond anapenda watu waungane.
Wala kupigana.
Watu ndio maana hata juzi ameita kakamuita nani yule Chino, kamuita Jux, walikuwa pale wote pale kwa Jux.
Kweli.
Diamond anaamua kwenda kwa watu ili kuwe na peace and love.
Unit.
Bro, hakuna kitu kizuri kwamba maji ni maji, ni mafuta. Upande wa riziki sasa hivi Diamond kishamjalia. Sasa hivi Diamond anatafuta love na furaha.
Basi.
Yani peace and love. Yani Diamond hahitaji chochote kwa wasanii kama eti mimi na wewe beef nipate hela. Anataka love.
Ili tuende mbali. Anataka love, Divoice tumsupport, anataka love, Harmonize aende mbali, anataka love, Rayvanny aende mbali, anataka love, Zuchu aende mbali, anataka love, Mboso aende mbali. Yaani wasanii wote watu wa support waende mbali, na wakienda mbali wana familia zao, wana watoto, wakila hawa watoto ni baraka, kwa sababu hapo nakuwa umepiga vitu hivi. Kwanza umesapoti muziki mzuri, umepata furaha, lakini hapa hapa umekuwa umepata baraka, kwa sababu hawa wasanii wana familia zao, wakila unabarikiwa. Kwa hiyo baraka inanigusa mimi niliongea kuambia Tanzania wasapoti wasanii wetu wote, na inakugusa wewe mwandishi wa habari kuja mimi kunihoji, lakini usihoji watu ambao wana roho mbaya.
Ndio.
Na wanaambiwa kuna watu uko nao mbali. Mtu ambaye ni kahaba, yaani kahaba ni kahaba tu, hata umpe nini, huyo ni kahaba.
Mpe distance kidogo.
Mtu ambaye ana roho mbaya, mtu ana roho mbaya, roho mbaya tu, hata akuekitie afanye, huyo ana roho mbaya, roho mbaya tu. Mtu ambaye ni teja, huyo ni teja tu. Ukiwacha upenyo lazima ajiduke. Lakini hapa kuna mtu ambaye ni mwizi, ni mwizi tu. Sawa. Kwa hiyo sisi tunawasaidia watu, kaa mbali na watu hao. Na ukiona una mshikaji wako michongo yake sio, kaa naye mita 100.
Mpe distance.
Usipende pende kupanda magari ya watu, sio bia za watu. Mtu ambaye ana michongo sio, kaa naye mita 100, kwa sababu ile ambaye michongo anayofanya sio, baadaye akishikwa ndio inakuhusu. Si ulilewa, si uko naye bata, si mlikuwa wote. Kwa ukiona mwanao ana michongo sio, kaa naye mita 100.
Nimemuona juzi Harmonize kwenye shughuli ya Lamata, walienda kutoa misaada fulani hivi kwenye hospitali moja.
Mambo kama hayo sasa ndo mazuri.
Nimeona akazungumza yule ni kakaangu na nini.
Mambo
Ile imeisha tofauti ya Diamond na Harmonize.
hayo ndo mazuri. Diamond hana bifu na Harmonize, wala Harmonize hana bifu na Diamond. Sawa. Mambo ya kibiashara, ya muziki, hivyo vitu viende. Sasa hivi nataka kazi ziongee. Ukikaa sehemu na wasaidia washabiki wa Harmonize, washabiki wa Alikiba, washabiki wa Diamond, wakaa sehemu wabishane kwa hoja.
Waelewe.
Play ngoma ya Harmonize, play ngoma ya Diamond, ya Alikiba, play ngoma ya Rayvanny, yani ya Jux, ya Chino, play ngoma ya Mario.
Muziki.
Yani tushindane kwa hoja.
Una.
Kwani Nice kachangu na amechangoma Harmonize.
Yeah, I made it.
Yeah. Tuangalie ngoma ya Harmonize. Nandi sikachia ngoma.
Yeah, da.
Tuongelee ngoma. Tuongelee ngoma. Yaani mimi nitafurahi sana ukija kwangu uje na hoja za ngoma. Tuongelee muziki. Mimi sasa hivi muziki yote naisikiliza. Hakuna furaha mimi niliyoipata nikiwa China na play ngoma zote za Tanzania.
Unasikiliza.
Nasikiliza. Kwa upande wangu nafurahi. Nasikiliza wasanii wote. Namsikiza Mario, namsikiza Chino, namsikiza Barnaba, namsikia Jux, namsikiza Jinako, nasikia watu wote, namsikiza Alikiba, namsikiza Harmonize, nasikiza watu wote nasikiliza. Ili kila mtu pale ambaye yuko pale kwangu akiwa ni mteja wangu, yeye afurahi. Mimi siwezi kuwa na upande tena. Kwa sababu gani? Napokea watu wengi China. Kwa sababu mimi furaha ninayoipata na elimu yangu, wewe ambaye bado umelala, wewe ambaye bado una roho mbaya, ni kuamshe. Kwa sababu sifa kubwa ya umaskini ni roho mbaya.
Roho ya kwa nini?
Ya kwa nini? Yaani kwa nini Ali aimbe? Kwa nini Harmonize aimbe? Kwa nini Diamond aimbe? Kwa nini Zuchu aimbe? Kwa nini Nandy aimbe? Yaani unaumia nini yani? Hao ipo vipaji waimbe, ndo kazi yao. Kazi yako wewe ni kusupport.
Lakini
Ndio maana kazi ya DJ ni kuplay na kustop. Kazi ya msanii ni kuimba, kazi ya shabiki ni kuingia pale YouTube kusupport. Na ukisupport muziki mzuri, Mungu akubariki.